Nataka kuleta neno la Mungu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, aya ni ya 4 mstari ni wa 9. Inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina Yabesi akisema ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. 10 inasema ya kwamba huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Biblia inasema kwamba basi Yabesi alikuwa ni kijana mtanashati mzuri, lakini cha ajabu ni kwamba jina ambalo alikuwa amepewa ni kwamba anaitwa Yabesi, maana yake ni kwamba ni mtu wa huzuni. Basi amekaa siku nyingi katika huzuni ile. Biblia inasema kwamba lakini siku moja akagundua siri ya kwamba kumbe jina hili nililolipewa lina affect maisha yangu. Ndipo akaenda kwa Mungu kumlilia Mungu. Si kwamba alienda mikono mitupu, alibeba sadaka na akapeleka Yabesi. Biblia inasema kwamba Yabesi likabadilika jina lile. Baada ya kuitwa huzuni, akawa mtu wa kubarikiwa, akabarikiwa sana, na ikawa ni furaha kwa Yabesi na ndugu zake wakajua kwamba basi jina hili sasa si la huzuni tena. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo au siku hii ya leo ya kwamba jina lako ambalo ulipewa na wazazi wako linaweza likakuaffect katika maisha yako, lakini utakapochukua hatua kwa ajili ya jina hilo lako, wewe utapona. Usipochukua hatua, ndugu yangu, mama yangu, dadangu, utabaki mtu wa kupitia hali ngumu ya kimaisha, maana hilo jina linakuwa affect na kuwa kama nguzo ambayo linakutatiza. Lakini nimekuja nikwambie kwamba tafuta sadaka, pelekea wachungaji, pelekea kanisa, na hakika hilo jina litaondoka na utakuwa mtu mwingine tofauti, na utakuwa mtu wa kubarikiwa, utakuwa mtu wa kuona familia inakutegemea, watu wengi wataanza kukuona tofauti. Hizo hali ambazo unazipitia ndugu yangu, hizo hali ambazo unazipitia mtu wangu, ninaamini ya kwamba hizo sio zako, ni hali ambazo shetani anazitumia. Lakini kuanzia sasa nina uhakika kwamba utakapochukua hatua, hilo jina ambalo ni la shida, matatizo, dhiki, huzuni, hilo litaondoka, na wewe utakuwa mtu ambaye utaishi salama kila wakati. Utakuwa watu wanakuja kwako kutafuta msaada. Ni wewe peke yake unaweza ukajing'oa mwenyewe, si lazima mtu mwingine. Ni wewe unaweza ukajisaidia mwenyewe. Naamini kwamba umesikia vizuri na utabarikiwa. Kwa majina kamili, Mchungaji Kiraga Nzai, Mtangani Light of God. Mungu akubariki sana. Mjini Malindi, Kenya.